Ndio mkuu.
Taarifa iliyosomwa ni manunuzi yalifanyika mwaka 1990 mwezi wa 3 tarehe 1. Kanisa limesajiliwa mwaka 2023.
Ndio mkuu.
Tafasiri yake ni miaka 33 baadaye, si ndio?
Ndivyo.
Swali langu, aliyenunua mwaka 1990 ni nani?
Ni kanisa wako hapa
Kanisa linatambulika kwa usajili.
Pentekoste Bara.
Pentekoste Balaa
Ndio.
lilikuwa limesajiliwa mwaka huo?
Lilikuwa bado halijasajiliwa.
Haya, limesajiliwa mwaka gani?
Limesajiliwa mwaka jana 2023.
Kwa hiyo baba mchungaji, unatuthibitishia kwamba kanisa limeendelea kufanya shughuli zake za kanisa bila kusajiliwa kwa miaka 33.
Tumekuwa chini ya umbrella ya UMPT. MPT.
UMPT ni nini?
Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Uko chini ya nani huu?
Ulikuwa chini ya Askofu mstaafu David Batenzi.
Haya, ambaye sasa hivi ni nani kiongozi wake?
Sasa hivi kiongozi imetoka kuwa UMPT, imesajiliwa 1921 na 22, samahani diwani nisaidia, 22.
Haina shida. Limetoka kuwa MPT iliyosajiliwa mwaka 1922.
UMPT imekuwa the Free Pentecostal Church in Tanzania,
FPCT.
FPCT.
FPCT. Sasa swali langu moja, hii FPCT imesajiliwa mwaka gani?
Ndio mheshimiwa. Nafikiri kati ya 2001 mkuu.
2001. Wakati FPCT inasajiliwa 2001, tayari kanisa lako lilikuwa chini ya MPCT, UMPTT, ambayo ilisajiliwa mwaka 1921 au 22.
UMPT. Yeah.
Wakati huo wewe umeshanunua ile eneo 1990 ukiwa chini ya UMPT.
Ndio mkuu.
Baada ya kuvunjika hii ikatengeneza FPCT. Wewe ulikuwa wapi wakati hii inatengenezwa? Ulibaki MPT au ulihamia FPCT?
Mheshimiwa, sikuhamia FPCT.
Ulibaki huku.
Nilibaki UMPT nikitafuta kusajiliwa kisheria.
Kwa hiyo wewe ulibaki hapa.
Ndio.
Swali, mali za UMPT zilizokuwa zinakava umbrella ya wewe uliyenunua 1990 ziligawanywa wakati kunaanzishwa FPCT?
Hazikugawanywa.
Zilibaki kuwa mali za hii.
Zilibaki tu katika maeneo husika kwamba ni mali za wale watu ambao wako katika maeneo yenye zile mali.
Wakati huo ulikuwa nani kwenye ile kanisa?
Nilikuwa mchungaji katika hilo kanisa.
Mchungaji au mchungaji kiongozi?
Nilikuwa mchungaji kiongozi UMPT, lakini nimekuja kustaafu nikakabidhi ule uongozi kwa Godson Molel kuwa kiongozi, mchungaji kiongozi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikabaki katika tawi la kanisa la UMPT Bara,
Ulibaki kama nani?
mchungaji,
Ulibaki kama mchungaji, ambapo ulikuwa chini ya Godson ambaye ndio mchungaji kiongozi.
si mchungaji kiongozi tena, ambaye mimi niliwatangazia kwamba siko chini ya mtu awaye yote.
Baba mchungaji,
Ndio baba.
ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT, ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT na utumie mali za UMPT, lazima ubaki kuwa chini ya askofu au kiongozi mchungaji anayesimamia makanisa yaliyoko chini ya hiyo umbrella.
Mheshimiwa, walishahama na kupata jina la Free Pentecost.
Wao walihama.
Walihama
Walihama kabla yako au wewe ulihama kabla yao?
1001 kutoka UMPT kuingia Free Pentecost 2001.
2001.
2001.
Kwa hiyo kama walihama 2001, wewe mondoka ukamwachia Godson kuwa mchungaji kiongozi mwaka gani?
Ndio. Nimemwachia kuwa mchungaji kiongozi miaka kama 10 iliyopita, mheshimiwa.
Sawa, 2000 tuseme na 11.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Godson amekuwa mchungaji kiongozi kuanzia 2011.
Ndio.
Na wewe umehama 2000 na
Mheshimiwa, kuanzia 1999 UMPT ilipopanga mkakati wa kusajili jina moja la The Free Pentecost, mimi niliomba katika mkutano wa Tabora wa mwisho wa 1999 kwamba sitaondoka UMPT, nitabaki nikitafuta usajili kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo sikuondoka.
Sasa jamani, nimemuelewa vizuri baba mchungaji. Na nyinyi mmemuelewa? Mimi nimemuelewa vizuri. Hapa mmenunua 1990.
Ndio mheshimiwa.
Miaka 9 baadaye mkakati wa kuanza kuhama au kufungua huduma nyingine ukaanza.
Ndio mheshimiwa.
Na huduma hiyo ikafunguliwa 2001.
Huduma hii imefunguliwa 2023
Kutoka UMPT walipoanza kutengeneza FPCT walianza 1999 katika mkutano wenu Tabora, na wewe ukawagomea kwamba hautahama.
na 9. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wao wakatengeneza utaratibu, wakaja wakaanzisha 2001 wakafungua FPCT, ambapo wewe ulibaki kwenye UMPT.
2001. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wewe umekuja kuachana na uongozi wa mchungaji kiongozi ukamwachia Godi mwaka 2011.
Ndio mheshimiwa.
Maana yake 2011 ni miaka tena mingine 10 ukiwa bado unashikilia nafasi ya uongozi wa UMPT ndani ya FPCT.
Mheshimiwa, sio ndani ya FPCT.
Huyu Godson umesema ulimkabidhi uongozi 2011.
Ndio. Ndio.
Tafasiri yake ni kwamba Godson yeye tayari alishahamia
PCT.
FPCT iliyofunguliwa 2001.
Ndio. Na moja.
Kwa hiyo kama ilifunguliwa 2001 umemkabidhi uongozi 2011, maana yake umemkabidhi mtu wa FPCT miaka 10 baadaye ya kuanzishwa.
Ndio. Ndio.
Ngoma iko hapo. Maana yake wewe ulikuwa bado ndani na ushahama kwenye uongozi wa UMPT. Ulihama nao baba mchungaji, ukaja nao kwenye FPCT na ukahakikisha umeendelea kuhudumu miaka 10 baadaye ndio ukamwachia Godson. Maana sasa unavotoka unatoka unarudia utu wa kale UMPT. Na UMPT ndio unataka utoke na hiyo mali mliokwisha kuhama nayo tangu 1999 na kusajiliwa 2001 na mkaendelea kuhudumu nao miaka 10 baadaye.
Mheshimiwa, nilitangaza msimamo wangu.
Ilingelikuwa ni ndoa, wewe ni mme halali au mke halali kwa kuishi naye miaka 10 ukiwa ndani ya jumuiya hiyo. Mzee, tunapiga spana tu hapa, hamna kitu kipya hapa.
Sema baba.
Kwa sasa hivi dai lako kubwa lililopo Ni kwamba mchango wako ulioutoa kwenye huduma hii tangu 1990 ungetamani uondoke nao. Kwa mfano, umeongoza miaka 10 baada ya kuanzishwa FPCT. Miaka 10. Leo hii unapotaka kutoka na kanisa, maana yake unataka kufukuza uongozi ulioachia kazi ili uanze upya huo uongozi, wewe uanze na mali nyingine.
Sivyo mheshimiwa, kwa sababu mali sio ya kwangu, mali ni ya wanabaraa. Mimi ni mchungaji tu, mali ni ya wanabaraa.
Baba mchungaji, mimi ni mlokole mwenzako hapa, naomba tunene kwa lugha kwanza. Weka microphone kwa mtu mwingine, nitakurudia baba. Utakuja tu mama. Ukifanya hivyo utakiuka utaratibu. Haya, kampuni ya madalali Magwembe Auction, simamia hapo hapo. Mpeni kiti baba mchungaji akae. Arusha oye! Kumenoga eh? Mimi nikikaa nahisi kuchoka, ngoja nisimame. Mpe microphone mama, chap chap hapo.
Mheshimiwa, tunakushukuru kwa